Naam, hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika salama salimini kutokea hapa mkoani Morogoro, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walishuka dimbani kwa kabili Tanzania Prisons kutokea Mbeya huko katika mkoa huo wa Morogoro. Mkoa huo wote walikuwa ni wageni, hakuna mwenyeji. Tanzania Prisons wanatokea Mbeya, Simba wanatokea Dar es Salaam. Kwa wote walikuwa ni wageni, lakini mchezo ulikuwa ni mzuri kweli kweli, lakini pia ulikuwa mzuri sana kwa upande wa Tanzania Prisons, lakini ulikuwa ni mgumu sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu hata walichokutana nacho Simba wenyewe hawajiamini macho yao kama wangekutana hicho ambacho wamekutana nacho katika siku hii ya leo, kwa mechi jinsi ambavyo ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wao, hasa uwanja ule umeweza kuwatesa na kuwasumbua kwelikweli. Tunaona nafasi nzuri walikuwa wameipata sana Tanzania Prisons, wameitumia kwelikweli. Samson Bangula, mchezaji huyu ambaye kipindi cha nyuma waliwahi Tanzania Prisons kucheza na Simba Sports Club ambapo waliwazibu kichapo cha goli 7, magoli mengi kabisa, na yeye alipewa kadi nyekundu akatoka katika mchezo, lakini hatimaye katika siku hii ya leo aliupania mchezo wa leo, lakini pia alihitaji kulipa kisasi cha nguvu kweli kweli, ndio maana leo ameweza kuibuka na ushindi wa kibabe. Tunaona kipindi cha kwanza kabisa kibabe zaidi alishinda goli la kibabe kabisa na kuwatanguliza Tanzania Prisons kwa bao moja likiwa mbele, lakini huku Simba Sports Club wakiwa nyuma, wakiwa bado hawajapata chochote mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza wanaenda breki, Simba akiwa bado hajapata chochote, huku Tanzania Prisons wao wakiwa mbele, hatimaye wakaenda breki. Ni baada ya breki kuisha tu walivyorejea kipindi cha pili, bado kabumbu ikazidi kuwa ya moto. Golikipa alikuwa ni Aishi Manula, lakini sasa mambo yalikuwa ni magumu. Kila Simba alipopambana, alipofanya sabu, bado mambo yalizidi kuwa ni magumu, lakini mambo yalizidi kuwa marahisi na mazuri kabisa kwenye upande wa Tanzania Prisons kwa jinsi ambavyo walimiliki sana kabumbu na kwa jinsi ambavyo walicheza, lakini bahati kubwa sana ilikuwa kwa upande wa Samson Bangula. Tunaona tena kipindi cha pili cho alizitikisa tena nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alimfunga goli lingine tena Aishi Manula, goli la kibabe kabisa, hatimaye akawa amejiandikia Tanzania Prisons magoli mawili, huku Simba Sports Club wakiwa bado nyuma sufuri, wakiwa bado hawajapata chochote. Kabumbu ikaendelea kuwa ya moto, huku kila mmoja akihitaji kupata alama tatu. Simba alikuwa anahitaji kupata alama tatu ili aendelee kuwa katika nafasi nzuri zaidi, lakini pia Tanzania Prisons hao walihitaji kuwa katika nafasi nzuri, wapate alama tatu waendelee kuwa katika nafasi nzuri. Mambo yakazidi kuwa magumu, lakini hatimaye tukaona Fabrice Luamba Ngoma ambapo naye alipata nafasi hatimaye akafanikiwa kuzitikisa nyavu za Tanzania Prisons, akaiandikia Simba Sports Club goli moja kibabe kabisa katika dakika za mwishoni mwishoni hizo. Hatimaye Simba akapata goli moja, lakini Tanzania Prisons wakiwa mbele kwa ushindi wa mabao mawili kibabe kabisa katika dakika hizo. Hata mwamuzi alivyoongeza dakika zingine bado mambo yakazidi kuwa magumu, lakini katika dakika za mwisho Simba walichangamka wakaanza kutengeneza nafasi, lakini hali ikazidi kuwa ngumu, lakini hatimaye dakika 90 za mchezo zikawa zimemalizika salama salimini. Hatimaye Tanzania Prisons wakawa mbele kwa ushindi wa mabao mawili, huku Simba Sports Club wakiwa nyuma kwa goli moja tu, lakini hatimaye mpaka sasa hivi msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League bado wanaongoza kwa na pointi nyingi ni Yanga wakiwa na pointi zao 43, nafasi ya pili wanafuatia Azam Sports Club wakiwa na pointi zao 43, lakini nafasi ya tatu ndo hao Simba ambao wana pointi zao hizo alo 36, hawajapata chochote leo, wamepoteza sufuri, hawajapata pointi tatu. Lakini Tanzania Prisons wao walikuwa na pointi zao 24. Kwa hiyo katika siku hii ya leo baada ya kucheza wameongeza alama tatu, kwa watakuwa na pointi 27, walikuwa nafasi ya sita. Kwa hiyo wameendelea kujiweka katika nafasi nzuri, lakini hatimaye leo kibabe kabisa wamelipa kisasi cha nguvu katika mkoa wa Morogoro, mji mkubwa kasoro bahari. Hapo wametia fora, wameweka rekodi kubwa ambayo kamwe haitokuja kufutika. Leo mnyama amekufa kichapo cha goli 2-1 hapo mkoani Morogoro, huku Tanzania Prisons wakiibuka kwa ushindi wa nguvu kabisa wa kibabe kwa ushindi huu ambao wameupata leo kupitia uwezo wa Samson Bangula katika siku hii ya leo. Wewe una maoni gani? Unadhani leo Simba Sports Club walifeli wapi? Aishi Manula alifeli wapi? Maana yote golikipa alidaka ni Aishi Manula. Nadhani Simba walifeli wapi? Makosa yapo kwa Aishi Manula au yapo kwa wachezaji? Tuma comment yako, tuma maoni yako hapo na sitayapitia, lakini kumbuka cha kufanya kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe ni kusitu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.